Alhamdulillah, alhamdulillahi alladhi asra bi'abdihi laylan min almasjid alharami ila almasjid alaqsa alladhi baraka hawlahu liyuriyahu min ayatihi innahu huwa as-sami'ul basir. Thumma salatu wassalamu ala sayyidina wa habibina wa shafi'ina wa qudwatina wa maulana Muhammad alladhi adda amanata rabbih ala khairi wajhin wa nasahana a'zama nusahin alladhi kana wa la yazalu a'zama dusturi al-bashariyati ila yawmiddin. Alqa'il marartu laylata usriya bi wa ala alihi wa ashabihi wa man sara ala nahjihi والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. القائل منهم أسرى بك الله ليلا إذ ملائكه والرسل في المسجد الأقصى على قدم لما خطرت التفوا بسيدهم كالشهب بالبدر أو كالجند بالعلم صلى وراءك منهم كل ذي خطر ومن يفز بحبيب الله يأتمم. اللهم صل وسلم على سيدنا Muhammad. Wa baad, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumwombea ziada ya rahma mpenzi wetu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, nimepewa kazi na mlezi wetu, baba yetu, mwalimu wetu Sheikh Ali ibn Muhammad wa Mbwera, niweze kumsafirisha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika safari zake zile mbili, lakini mimi nianze kumsafirisha katika safari ya kwanza nikimtoa pale kwao katika mitaa ile ya Haram Maka kumpeleka katika ardhi ya Palestina. Nini Isra? Malengo na makusudio ya Allah subhanahu wa ta'ala katika hiko kinachoitwa Isra ni nini? Tukiajibu maswali haya mawili ndio tutakuwa tunaandaa mazingira ya kuingia katika kisa chetu ama kuingia katika kuianza safari yetu ya Isra. Tukisema al-Isra'u, achilia mbali maana ya kilugha, tutapoteza muda. Kwa mujibu wa watu wa historia, ukisema neno al-Isra'u, wao wanaelewa kwamba ni rihlatun ardhiyatun li rasulillahi sallallahu alayhi wasallama min Makkata ila Baitil Maqdis au Baitil Muqaddas au Baitil Masjidul Aqsa. Isra maana yake ni ile safari ya ardhini aliyopelekwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kutolewa katika ardhi ya Makka akapelekwa mpaka Palestina, pale uliopo msikiti unaoitwa Baitul Maqdis. Safari hiyo katika historia hii khalida ya Kiislamu inaitwa Al-Isra'u. Ni safari ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alipelekwa, hakuenda mwenyewe, na hakuna aliyempeleka isipokuwa Mola wake Allah subhanahu wa ta'ala. Na Allah katika utaratibu wake wa utendaji hatendi majambo hivi hivi tu, huwa anayatenda kwa utaratibu na hikma maalum. Sasa hikma ya Allah subhanahu wa ta'ala kumpeleka inapatikana katika ile aya nambari 1 katika suratu Bani Israila au suratul Isra, ambayo pia inasimama kama ushahidi unaothibitisha kutuka kwa tukio hili, pale Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema Subhanalladhi asra bi'abdihi laylan min almasjidil harami ila almasjidil aqsa alladhi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir. Mwenyezi Mungu anasema subhanalladhi, anaanza kwa kuitakasa nafsi yake kutokana na kila mapungufu. Anaitukuza na kuiadhimisha nafsi yake kwa sababu ya ule uwezo wake alionao Allah Subhanahu wa Ta'ala Wa kutenda mambo ambayo hakuna anayeweza kutenda kama hayo. Subhanalladhi, utakasifu ni wa yule ambaye asra bi'abdihi laylan, amempeleka usiku mja wake sehemu chache ya usiku, si usiku mzima. Lailan mafuulun fihi dharfu zamani, imekuja hapo kwa mujibu wa mufassirun ioneshe kwamba wakati aliopelekwa bwana mkubwa huyu si usiku mzima, bali ni sehemu tu chache ya usiku. Lailan min almasjidi alharami, alimtoa pale msikiti wa Makka ila almasjidi alaqsa, mpaka kumpeleka kule msikiti wa mbali Palestina. Lengo, hikma na makusudio yako Allah kumpeleka ni yapi? Ndo pale aliposema linuriyahu min ayatina, lengo ili tupate kumuonesha huyu Muhammad min ayatina, miongoni mwa alama kubwa kubwa zinazoonesha na kufahamisha juu ya uwepo wangu mimi Mungu. Au kama alivyofasiri yule mtu mwingine, linuriyahu min ayatina ay min ajaibi qudratina, ili tupate kumuonesha miongoni mwa mambo ya ajabu kabisa ambayo yanayodhihirisha uwepo wetu sisi ama uwepo wangu mimi Mungu. Linuriyahu min ayatina. Hayo ndiyo malengo ya Allah subhanahu wa ta'ala, na huo ndio utaratibu wake. Haukuanza kwa Nabiullahi Muhammad, bali umeanza tangu huko zamani za kale. Anasema Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, wakadhalika nuri Ibrahima malakuta samawati wal ard. Ndio utaratibu wake Allah kuwaonesha miujiza, kuwaonesha aya, alama zinazoonesha uwepo wake mitume yake. Lakini yako malengo mengine ambayo sio ya moja kwa moja, malengo ambayo wanawachuoni wetu wanatuelekeza na kutufundisha. Miongoni mwa hayo mengi ni lile lengo waliotoka nalo wakaja wakatueleza, alipelekwa Bwana Mtume safari hii tasliyatan lah, kwa ajili ya kuliwazwa, kwa ajili ya kupumbazwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam analiwazwa kutokana na majonzi na huzuni iliyomzonga katika ile ardhi ya kwao pale Maka. Katika mwaka huu ambao zilipatikana safari hizi mbili katika historia, mwaka huu unaitwa Amul Huzni, mwaka wa huzuni kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mwaka wa 10 katika historia tangu wapewe utume. Mwaka huu Mtume Muhammad alikutwa na huzuni kubwa ya kufiliwa na zile nguzo zake mbili ambazo zilikuwa ndio tegemezi lake. Watu wa Makka hawakuwa wana uwezo wa kumdhuru mtume moja kwa moja kwa sababu ya kuwahofia hao watu wawili, mkewe Bi Khadija, mwanamke tajiri mwenye heshima katika ardhi ya Makka na jamii ya Makuraishi, lakini baba yake mkubwa Mzee Abu Talib. Mzee Abu Talib alikuwa ni mlinzi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hata makafiri walishindwa kumfanya lolote Bwana Mtume Muhammad wakimwangalia Mzee Abu Talib kuwa yupo nyuma yake. Bwana Mtume anawapoteza watu hawa ndani ya kipindi kichache katika huu mwaka wa 10. Lakini ukirudi nyuma kidogo, Bwana Mtume huu mwaka wa 10 ndo alitoka katika kile kifungo, yeye pamoja na watu wake, alipitia magumu kweli kweli. Bwana Mtume baada ya kufiliwa anaondoka zake Taifu kuomba msaada kwa wale Banu Thaqif wamnusuru dhidi ya Makureishi. Kule anapigwa Bwana Mtume, anarudi kwao Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akiwa na majonzi, stresi nyingi kweli kweli, chini ya udhamini wa bwana mkubwa Mut'im ibn Adi. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam baada ya majonzi yote hayo, baada ya majanga yote hayo, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamuandalia safari hii, lengo na makusudio apate kwenda kumliwaza, ili akirudi arudi na mawazo mapya, kasi mpya, aweze kuendelea katika kupambania dawa ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na yalikuwepo mengi ya kumliwaza, lakini Allah alichagua safari kutuonesha sisi kwamba hata sisi tunapotaka kuzifanya upya upya zile akili zetu, Kuondoa majonzi na mawazo yanayotukabili katika ardhi zetu. Kitu kikubwa kinachoondoa haraka majonzi ya mtu ni safari. Ndio maana akamletea safari. Al-Imamu Shafi'i rahmatullahi alayhi anasema, tagharrab anil awtani fi talabi al-ula wasafir fa fil asfari khamsu fawaid, khamsu fawaidi yasihu fi shi'ri ma la yasihu fi nathri. Akasema tafarruju hammin wa iktisabu ma'ishatin wa ilmun wa adabun wa suhbatu majidi. Katika safari kuna faida tano zinapatikana. Miongoni mwa faida tano anazozipata mtu akisafiri, tafarruju hammin, anapata liwazo kutokana na zile stress zake. Stress zinaondoka haraka sana ukisafiri. Fanya majaribio sasa, ondoka katika ardhi inayokuzonga, nenda safiri nje kidogo ya mji, utaona namna gani unasahau yale majonzi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawatuma malaika Jibril, Mikail na katika riwaya Israfil, wanamfuata Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa ajili ya kumsindikiza katika safari yake hii. Wanamchukua au wanakwenda kumchukua nyumbani kwake. Nitumie riwaya hii. Bwana Mtume amelala na kupumzika nyumbani kwake. Malaika wale wanakuja kumchukua bwana mkubwa huyu, wanapasua paa la nyumba yake Bwana Mtume Muhammad, wanaingia ndani kwake kumchukua Bwana Mtume Muhammad. Sasa hawa malaika milango hawakuiona, kwa nini wapasue anga, maona wapasue paa badala ya kuingilia mlangoni? Ni jambo si la kawaida. Kawaida mtu anaingia mlangoni, anaingia ndani kupitia mlangoni, hapasui paa. Akija mtu leo akipasua paa lako, huo mtiti wake si mchezo, patachimbika. Malaika wanapasua paa, wanakwenda kumchukua Bwana Mtume Muhammad. Hii ioneshe kwamba safari hii yote atakayokwenda Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mambo atakayokutana nayo ni mambo ambayo si ya kawaida, yapo kinyume na utaratibu. Yani ni khawariqul lilada, ni mambo ambayo yanatoboa, yanakwenda kinyume na ile desturi na kawaida. Ndiyo maana na wao ule ujio wao ulikuwa sio ujio wa kawaida. Wanamchukua Bwana Mtume, wanakwenda naye katika kisima cha Zamzam, wanamuandaa pale, na pale maandalizi yake walikikosha kifua cha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na Jibrili inasemekana alitoa kitu kisha akasema, hadha hadhu shaitanu minka. Kile kitu kilikuwa kina rangi nyeusi, alikitoa akakitupa mbali, akasema hadha hadhu shaitani minka, hiki nilichokitoa hapa ni nafasi ya sheitani kwako wewe, ni fungu la sheitani kwako wewe. Wamekinzana wanachuoni kuarifisha kile kilichotolewa ni kitu gani. Kuna waliosema ilitolewa nyongo, kuna waliosema ulitolewa uchafu, lakini wengine wakasema hapana, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yeye ndiyo akmalu khalqillahi khalqan wa khuluqa, hawezi kuwa na uchafu katika kifua chake Bwana Mtume Muhammad. Si sifa inayoendana sambamba na janabi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bali kilichotolewa pale ni ile nafasi ya sheitani katika rahma ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Kila kilichopo hapa, kullu ma siwa Allah, kinaingia katika rahma ya Bwana Mtume Muhammad. Mpaka sheitani alikuwa anaingia kwa umumu hiyo. Jibrili anatoa hadhu sheitani katika rahma ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Safari unaletwa usafiri, kabla ya kuanza ukaletwa usafiri, umeshaandaliwa tayari. Usafiri wenyewe ni Buraq, usafiri wenye kwenda kasi kweli kweli. Yani wanadamu sasa hivi wapo katika kubuni vyombo vya kusafiria vyenye kasi, wakiona kwamba inawezekana wao ndio wabunifu wa mwanzo kubuni chombo cha usafiri chenye kasi mno, wakakiita mwendo kasi, SGR na mengineyo majina.
Lakini asli yake ukimtazama Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam utamkuta kuwa yeye ndio mwanadamu wa kwanza kupanda mwendo kasi. Ndio yule Ahmad Shauqi katika kasida yake Ulidal huda falkainatu dhiyau, akafika sehemu akasema ya ayuhal ummiyu hasbuka rutbatan fil ilmi andanat bika alulamau adhikru ayatu rabbika alkubra fihi libaghi almu'jizati ghanau, mpaka mwisho kule. Ya ayuhal ummiyu, ewe asiyejua kusoma kilichoandikwa na mwingine wala kuandika yeye wengine wakasoma, hasbuka rutbatan, inakutosha wewe kuwa ndio daraja kubwa ya ilmu. Tanwini hiyo mashekhe wako hapa, liifadati tafkhimi, inakutosha wewe kuwa ndio daraja kubwa ya ilmu. Nini? Andanat bika alulamau, kule kukufanya wewe ndio njia wale wasomi. Alulama unaweza ukafasiri wasomi wa elimu zote, alulama unaweza ukafasiri wanasayansi, mainjinia, wanawachuoni hawa kina Sheikh Ali Mbwela, wote hao. Andanat bika alulamau, pale walipokufanya wewe ndio njia katika elimu zao, wewe umekuwa ni daraja kubwa sana ya elimu. Wakivumbua wanasayansi leo chochote watakachokivumbua, hata ile spana ya kufungulia tairi, ukirudi kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam unaikuta. Wewe ndo hujui unaipata pata vipi. Ma farratna fil kitabi min shay'in, hatukuzembea sisi katika kitabu chetu hichi Qur'ani kuacha kitu chochote, hatukuacha kitu. Kila kitu kikitafuta katika Qur'ani utakipata. Spana hiyo wewe fundi gereji unaikuta ndani ya Qur'ani, unaipata pata vipi sasa? Fasalu ahla dhikri, waulizeni kina Sheikh Ali Mbwela, in kuntum la ta'lamun. Bwana Mtume anapanda mwendo kasi Buraq. Ameitwa Buraqi, wengine wanasema kwa sababu huyu mnyama alikuwa ni mweupe, kwa hiyo lile neno buraku linatokana na neno bariq, bimaana albayadh. Wengine wanasema ameitwa Buraq kwa sababu ya ile kasi yake aliyokuwa nayo, kwa sababu neno buraq linatokana na neno barqu. Barqu maana yake ni umeta. Umeta unapasua kilomita nyingi kweli kweli kutokea angani mpaka unatufikia sisi ardhini tunauona. Kwa kasi ile ndani ya sekunde moja anatoka makilomita yasiyokuwa na hesabu. Na mnyama huyu spidi yake ilikuwa kali kweli kweli. Wanamueleza wanahistoria, wanasema yadhau hafirahu inda muntaha tarfi, anaweka unyayo wake pale linapokoma jicho lake. Akinyanyua akiona mkuranga pale mkuranga ndo anakwenda kuweka unyayo wake. Akinyanyua tena Rufiji, kama atakunja kidogo aende kwa kina Sheikh Ali Mbwela, basi itakuwa ndio hivyo, unyayo wake atakwenda kuweka Kisiju pale Mang'ombe pale, ndio Sheikh eh? Atakwenda kuweka pale unyayo wake. Sallu ala nabi. Bwana Mtume anampanda Buraq baada ya mengi kujiri. Hatuna muda wa kuokota kila kitu. Kila kilichomo humu kama alivyosema Sheikh Ali ni durusun wa ibar, kila kitu ni somo. Bwana Mtume anampanda, safari inaanza, kuliani uko Jibril, kushotoni uko Mikail. Ndio escort aliyokwenda nayo Bwana Mtume Muhammad katika safari hii. Escort kubwa kweli kweli hiyo, zaidi ya ile unayoiona ya mabwana wakubwa ya magari 100, magari mangapi mangapi. Hii ndio kubwa. Jibril alayhi salam, kiumbe mwenye mbawa 600. Historia inamuonesha baadhi ya nyakati aliwahi kutumwa kuangamiza ardhi fulani, aliinyanyua, aliinyofoa ile ardhi akapanda nayo kisha akaifidikiza. Utaona namna gani ulinzi aliofuatana nao Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Safari inakwenda, nafika mahali, walifika mahali sehemu nne. Nikikata historia, sehemu nne, sehemu hizo zote Mtume alikuwa anaambiwa inzil fasalli hahuna, inzil fasalli hahuna, teremka uswali. Mtume akawa anateremka anaswali, kisha anapanda, anaulizwa unajua umeswali wapi? Mtume anasema sijui. Sehemu nne. Sehemu ya kwanza akaambiwa sallaita bi taibata, sallaita bi tabata, umeswali katika ardhi inayoitwa Taiba au Taba au Yathriba au Madinatul Munawwara ya sasa.
Umeswali katika ardhi ya Madina wewe, na hapo utahamia. Akaswali sehemu nyingine, akaambiwa umeswali katika sehemu inayoitwa Madian, pale katika mti aliyopumzika Nabiullahi Musa alayhi salam, kutokana na tukio lake lile la siku ile alipokuwa akikimbia kutoka kwa Firaun. Akaswali sehemu nyingine, akaambiwa umeswali fi Turi Sina, umeswali katika ule mlima wa Sinai, mlima wa Sinai au unaweza ukauita mlima wa Sinin kama alivyouita Allah subhanahu wa ta'ala, watini wa zaituni wa turi sinin. Lakini umeswali pia katika ardhi au katika sehemu inayoitwa Baitul Lahmi, haithu wulida Isa, pale alipozaliwa Nabiullahi Isa alayhi salam. Sehemu hizi tatu alizoswali, mwalimu wetu alipokuwa darasani akitufundisha alituambia aliambiwa ateremke sehemu hizi kwa sababu ni sehemu zenye athari, sehemu za makumbusho ya mitume iliyotangulia. Kwa hiyo mtume aliswali hapa tabarukan liathari al-anbiya'i sabiqin, anatuonesha kwamba inafaa kutabaruku kupitia athari za mitume ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini hapo hapo wanawachuoni wakaja wakatuambia pia kuna ishara ya kufaa kutabaruku. Kutabaruku maana yake kutafuta ziada ya neema na kheri kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kupitia athari za waja wema. Inafaa kutabaruku kupitia athari za waja wema. Yajuzu tabaruku bi athari salihin. Walitabaruku masahaba na athari za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Walitabaruku ulama, wale wenye kutegemewa kwa athari za waja wema. Al-Imamu Tajuddin Subki yule mdogo anasafiri kutoka alikotoka anakwenda zake Damascus kumzuru Al-Imamu Nawawi. Anafika pale anaambiwa Al-Imamu Nawawi tumemzika siku tatu zilizopita. Anawaambia basi nipelekeni katika sehemu yake ya darasa. Anapelekwa darasani kwa Al-Imamu Nawawi, anauliza kikazi chake kilikuwa wapi? Anaelekezwa kilipokuwa kikazi cha Al-Imamu Nawawi, anaswali katika eneo lile. Kisha akawa anasema maneno. Al-Imamu Tajuddin Subki alisema kwamba wa fi dari al-hadithi latifu ma'na usalli fi jawanibiha wa awi la'alli an amassa bihurri wajhi makanan masahu qadamu Nawawi. Anasema wa fi dari alhadithi latifu ma'nan, na katika hii nyumba ya hadithi aliyokuwa akifundishia al-Imamu Nawawi kuna maana ya ndani sana iliyojificha ambayo kwa macho ya kutazamia ubwabwa haionekani. Kuna maana ya ndani hapa haionekani kwa macho ya kawaida, inaonekana kwa macho ya moyo. Usalli fi jawanibiha wa awi, mimi ninasali katika pande za hii Darul Hadithi, katika kila eneo la busati la hii Darul Hadithi. La'alli an amassa bihurri wajhi, huenda nikagusa kupitia uso wangu uliokuwa wazi haujafinikwa na kitu, ndio hurru wajhi, hurrul wajhi. Huenda nikagusa makanan, sehemu ambayo masahu qadamu Nawawi, imeguswa na unyayo wa Imamu Nawawi. Yajuzu tabarruk bi athari salihin. Na al-Imamu Nawawi katika ile sharhu sahihi Muslim yake alipofasiri moja ya hadithi, kuna maneno mazuri niliyapenda, alisema wa fi hadha alhadithi bayanu jawazi tabarruki bi athari salihin. Hao ndio wanawachuoni wakubwa, tuachane na hawa. Mwalimu wangu Sheikh Maulid Saidi Mkanira alikuwa anawaita jina baya sana. Tuachane na hao, tuwafate wanawachuoni wetu. Pamoja Waislamu. Bwana Mtume Muhammad anaendelea na safari yake. Anafika sehemu Bwana Mtume anakuta kuna watu wanachukuliwa wanalazwa katika jiwe kubwa, kisha vile vichwa vyao vinapondwa na jiwe lingine, vile vichwa vinatawanyika, wanapiga kelele kwa maumivu makali, kisha vile vichwa vinarudi kama vilivyokuwa awali, halafu vinapondwa tena. Mchezo ndo huo tu. Bwana Bwana Mtume akashangaa, hawa watu kwa nini wanaadhibiwa kwa adhabu kali namna hii? Kwani wamefanya jambo gani? Akamuuliza Jibril alayhi salam, we bwana, ma hadha ya Jibrilu, hiki ninachokiona ni nini hiki? Ni mfano wa jambo gani ninaoneshwa hapa? Kabla hatujaangalia jibu la Jibril alayhi salam, hapa kuna cha kujifunza. Tunajifunza kwamba fasalu ahla dhikri, usijifanye unajua ikiwa hujui.
In kuntum la,
Na hapa nizungumze na wanafunzi wenzangu ambao bado tupo katika kunyonya mafundisho ya kielimu kwa mashehe zetu. Al-Imamu Abu Hamid Al-Ghazali katika kitabu chake alichokiita Ayyuhal Walad alitoa wasia kumuhusia mwanafunzi wake, alimwambia wujudu taalifi la yaghni ani shaykhi. We mwanafunzi wangu, kuwa na vitabu vingi pale maktabani kwako haikufanyi ukajiona kwamba wewe hauna haja na shekhe, haumuhitaji shekhe kwa kuwa unajua lugha ya Kiarabu, unajua faili na mafuuli, basi wewe ukawa unajichukulia vitabu unajisomea wewe mwenyewe. Haifai. Al-Imamu Al-Ghazali anamuhusia mwanafunzi wake, tafuta mwalimu, kaa chini, upokee riwaya kutoka katika vinywa vya mabwana wakubwa, kwa sababu kuna hatari kubwa kujisomea wewe mwenyewe. Unaweza ukachukua elimu sivyo. Yadhunnu al-ghumru anna al-kutuba tahdi akha fahmin liidraki al-ulumi wala yadri al-jahulu bi anna fiha ghawamidha hayyarat aqila al-fahimi. Idha rumta al-uluma bighairi shaykhin dhalalta an as-sirati al-mustaqimi wataltabisu al-umuru alayka hatta takuna adalla min Tauma al-Hakimi. Ukitafuta elimu bila shekhe lazima utapotea, na utapotea zaidi kulikoni alivyopotea Tauma al-Hakimi. Hapo zamani za kale alitokea mtu anaitwa Tauma al-Hakimi. Alifahamika kwa maneno matamu katika kinywa chake. Yale maneno matamu watu wakamfanya kuwa ndio shekhe, wanachukua fatwa kwake, akawa anawapoteza watu kwa kuwapa fatwa mbovu. Miongoni mwa fatwa zake alisema, tasaddaqu bibanatikum ala man lam yatazawwaj. Sio pesa tu ndo mnaruhusiwa kutoa sadaka. Ukimwona pale mtaani kwako kina kijana barobaro hajaoa, unaweza siku moja moja ukampelekea binti yako akatabaruku sadaka na unapata thawabu. Alitoa fatwa Tauma al-Hakimi. Tauma al-Hakimi inasemekana aliua watu wengi sana kwa sababu baba yake alikuwa ni mganga bingwa, alikuwa na vitabu vya tiba. Akafa yule mzee. Tauma al-Hakimi akawa anachukua vitabu vya baba yake anajisomea yeye mwenyewe. Akawa anajisomea, anatengeneza tiba, zile tiba baada ya kutibu anaua watu. Tauma al-Hakimi siku moja alisoma katika kitabu cha tiba ya baba yake hadithi ya Bwana Mtume Muhammad. Bwana Mtume katika maneno yake matukufu alipata kusema siku moja kwamba alhabatu saudau dawau kulli da'in, habati soda ni dawa au ni tiba ya kila ugonjwa. Kitabu kile kikawa kimekosewa kuandikwa pale katika alhabatu ilebe ikadondokea nukta nyingine, ikawa alhayatu saudau dawau kulli da'in. Wanafunzi wenzangu wako hapa wanajifundisha lugha ya Kiarabu. Alhayatu tafsiri yake ni ule nyoka mkubwa aina ya chatu. Kwa hiyo pale sasa baada ya habati soda ikawa inatafsirika nyoka aina ya chatu mwenye rangi nyeusi ni dawa ya kila ugonjwa. Inasemekana aliingia porini kumtafuta chatu akagongwa, ikawa ndo sababu ya kufa kwake. Wujudu taalifi la yaghni ani sheikhi. Bwana Mtume anamuuliza mwalimu Nabiullahi Musa anafata mwalimu, anakwenda kutafuta ilmu. Hal attabi'uka ala an tuallimani mimma ulimta? Anatafuta mwalimu Nabiullahi Musa alayhi salam. Wujudu taalifi la yaghni ani sheikhi. Bwana Mtume anamuuliza Jibril, hiki ninachokiona ni nini? Jibril anamwambia huu ni mfano wa watu katika umma wako. Hao watu vichwa vyao vitakuwa vizito kutekeleza ibada ya swala. Sasa wataadhibiwa kwa aina hii ya adhabu ndani ya moto. Mwenyezi Mungu atujalie tufungamane na ibada ya swala.
Kwa sababu swala ndiyo kila kitu. Awwalu ma yuhasabu bihi al-abdu yawm al-qiyama as-sala. Pale Mbagala za Kiemu kuna mtu aliyeka kibango chake pale, alikigharamia akakiweka pale, akaandika kwamba asiyeswali motoni. Yale maneno kizuiani ile, asiyeswali motoni, kizuiani, japo kimetoka sasa hivi. Yale ni maneno ya sheria, maneno ya Uislamu. Mwenyezi Mungu atupambe na swala. Bwana Mtume akaenda na kwenda haraka haraka, nibakishe kama nukta mbili tumpeleke Mtume Muhammad Baitul Maqdis pale, na nirudishe maiki kwa shekhe. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama anakutana na sehemu kuna jiwe kubwa, sakhra. Katika ile sakhra kuna kitobo kidogo sana, Waarabu wanaita juhurun, wanaita juhurun au thuqba, lile tobo dogo lenye duara, yani tobo dogo la duara, kwa sababu yale matobo nayo yana majina yake. Kuna hujurun au thuqba, kuna shaqun, ndio ile kleki. Sasa akakutana na kitundu kidogo cha duara. Kile kitundu, ajabu iliyoje, anatoka ng'ombe dume yule fahari, anatoka fahari mkubwa kweli kweli. Jambo lile Mtume likamshangaza, tundu lenyewe dogo, anatoka fahari mkubwa. Hii ina maana gani? Wabitali yule fahari baada ya kuwa tayari ameshatoka, akawa anakukuruka kutaka kurudi tena katika kitobo kile, anashindwa. Yani pale pale alipotokea anashindwa kurudi. Mtume lile jambo likamchanganya, akamuuliza mwalimu wake Jibril alayhi salam, ma hadha ya Jibrilu, we bwana, hiki ninachokiona hiki ndio nini? Jibril anamwambia hadha mathalu rajulin fi ummatik, huu ni mfano wa mtu katika umma wako, yatakallamu bikalimatin fayandamu alaiha wa yuridu an yaruddaha fala yastati. Huu ni mfano wa mtu katika umma wako. Mtu huyu atalizungumza neno dogo sana, moja tu. Hilo neno atakolizungumza ni kalima. Kalima sio lazima iwe neno moja. Kalima tumeambiwa pia inaweza ikatumika kwa jumla vile vile. Kalla innaha kalimatun huwa qailuha, jumla pale. Kwa anaweza akayazungumza maneno, ndio kalima. Anaweza akayazungumza maneno, maneno yale yeye akayaona madogo, kumbe ni maneno makubwa sana ambayo baada ya kuyazungumza yakaleta fitna kubwa sana katika jamii, yakaleta machafuko makubwa sana katika jamii. Watu wakauana, watu wakaingia barabarani, wakaandamana, wakachoma moto mali za wenzao, wakasababisha wengine wauawe na mengineyo katika machafuko, kwa sababu ya lile neno lake yeye moja. Baadaye sasa akawa anajuta, lau nisingelisema hili neno. Anatamani lau alirudishe katika kinywa chake awe hajalisema. Haiwezekani. Huu ndio mfano wake. Ndugu zangu watukufu wa Uislamu, Uislamu hautukatazi kuzungumza, tuzungumze, lakini Uislamu unatutahadharisha katika mazungumzo yetu. Shida sio kusema, shida unasema nini? Ndio Uislamu unahoji hapo. Bwana Mtume anakutana na Muadh bin Jabal, anamwambia ya Muadhu, amsika alaika hadha. Muadhi, ninakuhusia udhibiti na kuuziwilia ulimi wako. Chunga ulimi wako we kijana, usiropoke ropoke tu. Amsika alaika hadha. Muadhi anamwambia Bwana Mtume, amuakhadhuna nahnu bima naqulun, hivi Mtume, sisi tutaadhibiwa kwa sababu ya tu ya maneno tu tunayosema? Mtume anamwambia thakilatka ummuka wa hal yakubu nnasa ala manakhirihim fi nnari illa hasaidu alsinatihim. Akukose wewe mama yako Muadhi. Ni neno linalotumika na Waarabu katika kukemea, haikusudiwi maana yake. Akukose mama yako wewe Muadhi, Hivi anamwambia wa hal yakubu nasa ala manakhirihim, hal kwa maana nafia, havita watupa watu katika moto wa Jahannam hali wakiangukia pua zao, illa hasaidu alsinatihim, isipokuwa vile vilivyochumwa na ndimi zao. Vile vilivyochumwa na ndimi zao ndio vitakaowatia watu motoni. Haukatazwi unasema kusema, lakini angalia unasema nini. Neno lako moja utakalolisema huja likakutia katika moto wa Allah subhanahu wa ta'ala. Neno lako utakalolisema huja likakutia katika rahma ya Allah subhanahu wa ta'ala. Fa athabahumullahu bima qalu walu'inu bima qalu. Kwa hiyo tatizo sio kusema, tatizo unasema nini. Uislamu uko hapo. Na tukitoka kwenye mambo ya kiakhera tuje duniani. Neno lako moja utakalolisema linaweza likapandisha heshima yako, na neno lako linaweza likakutupa likakudunisha. Mtu aliyekuwa anakuheshimu akaona da, huyu mtu mimi nilikuwa namuheshimu siku zote, kumbe ndo hana maana namna hii, kwa neno lako tu moja. Ndio yule Al-Mawardi alisema katika maneno yake mazuri, almar'u makhbu'un tahta lisanihi faraqibu ma taqulun. Mtu heshima yake, kuna harfu mudhafi hapo, almar'u makhbu'un tahta lisanihi, heshima ya mtu imefichwa, maana imefichwa, imekunjwa kunjwa ile heshima, kisha ikafichwa pale chini ya ulimi wake mtu. Ndo heshima yako ilipofichwa pale chini ya ulimi. Faraqibu ma taqulun, chungeni yale mnayoyasema, msiropoke ropoke tu. Leo ukitembelea katika vijiwe vya drafti, wale watu uliokuwa unawaheshimu wote utawaona hawana maana yoyote. Katika vijiwe vinavyoongoza kuwa na maneno ya ovyo, basi vijiwe vya draft. Ni waase wale wacheza drafti wenzangu. Allah Allah, tuchunge maneno yetu. Maneno yanaweza yakatutupa katika moto, maneno yanaweza yakatutupa au yakatuingiza katika pepo. Maneno yatatufunjia heshima, maneno yatatunyanyua. Amsika alaika hadha, ndio maneno ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wazinil kalama idha aradta takalluma wada'il fadhula fa fil fadhuli malamu. Wazinil kalama idha nataqta fa innama yubdi uyuba dhawil uquli almantiqu. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anaendelea na safari yake. Tumeacha mengi hapo, tuchukue durusu hizo nilizoziteua. Mtume sasa tunamfikisha Baitul Maqdis, anaingia katika mji wa Palestina. Shamu ya zamani inakusanya nchi ya Syria, Palestina, Lebanon, ndio anaingia katika mawanda yale kabla ya mipaka hiyo, pale uliopo msikiti mtukufu wa mbali. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anaingia katika msikiti ule, anashuka katika mgongo wa Buraq. Jibril alayhi salam anachukua kidole chake, anatoboa sehemu katika jiwe kubwa, anapata tundu, anaingiza kamba ya kumfungia yule mnyama, anamfunga yule mnyama, kisha wanaingia msikitini. Mashehe zetu wanatufundisha yule mnyama hakuwa na uhodari wa kuondoka, kwa sababu tangu mwanzo kule tayari alishasimangwa na maneno mazito mpaka akatulia. Mwanzoni mwa safari alileta fujo huyu mnyama. Sasa kwa maneno yale na huku tena asingeweza tena kukukuruka kuleta ghasia, angetulia tu pale pale, wale wangefanya kazi zao, wangemaliza, wangemkuta pale pale, na hakuna mwizi wa kumuiba mnyama kama yule. Lakini kitendo cha kumfunga Jibril alayhi salam, wanatufundisha kwamba tunatakiwa tumtegemee Allah subhanahu wa ta'ala katika mambo yetu yote. Lakini pamoja na kumtegemea Allah, lazima tutafute sababu ambayo kupitia sababu hiyo ndo tunamtegemea Allah kupitia sababu hiyo. Ndo akasema atawakulu yakunu ma'al akhdhi bil asbabil mashru'a. Kumtegemea Allah kunaendana sambamba na kutafuta sababu zilizoruhusiwa na sheria ya Kiislamu. Tawakkul.
Kinyume chake sio tawakuli, itafutie jina. Kwa hiyo tunaishi katika alamul asbab, ulimwengu wa asbab. Allah subhanahu wa ta'ala yale tunayomuomba na kumtaka hayawezi akayateremsha kutoka mawinguni tu pap ukayapata, mpaka uwe na sababu, Allah akupe katika sababu hiyo. Wanawachuoni wanasema atawakkulu bil asbabi shirkun wa tarkul asbabi ma'siyatun. Kuzitegemea zile sababu zenyewe, kuzifanya ndiyo tegemezi lako, ndo unaziamini zile, ndo tegemeo lako, huo ni ushirikina. Unamshirikisha Allah katika ibada. Anayetakiwa kutegemewa ni nani? Ni Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa wewe ukikitegemea kile kiduka chako ukasema mimi hichi kiduka ndo kila kitu kwangu hichi, maana yake wewe umeacha kumtegemea Allah, unategemea ile sababu. Hiyo ni mbaya, haitakiwi. Shirku ni kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala katika ibada. Lakini kuacha zile sababu zenyewe ukasema mimi nipo msikitini navuta uradi tu, Mungu atanipa tu. Unavuta na tasbihi yako subhanallah, la haula la quwata illa billah, kwa sababu Nabii Ibrahimu amesema tupande miche, Mungu ataniletea. Haitakiwi, ni maasi. Kuacha sababu ni maasi. Mtume ameamrisha watu watafute sababu. Kukhalifu amri ya Mtume ni nini? Ni maasi. Falyahdhari alladhina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitnatun au yusibahum adhabun alimun. Ukikhalifu amri ya Mtume lazima likukute la kukukuta. Wakada nasru yakunu lilmuslimina laula anna rumata khalafu amra rasuli sallallahu alaihi wasallam. Ukikhalifu amri ya Mtume lazima tu utadumbukia katika shimo la matatizo. Watarkul asbabi maasiya. Tufanye kazi Allah, tumtegemee Allah katika kazi hizo. Ukija hapa msikitini, viatu vyako vile vya thamani usiviache pale nje kwa kusema atawakkal ala Allah. La, wewe umtegemei Mungu. Mungu anasema uvichukue vile viatu uvitie kwenye mfuko uende, kwa sababu ulimwengu wenyewe tayari nao umeshabadilika. Ulimwengu leo hata ukiwa Makkatul Mukarrama pale usimuamini mtu ukasema huyu Muislamu mwenzangu hawezi kuniibia, atakupiga pale pale mbele ya Kaaba. Baba yangu Sheikh Kizegero pale msikitini kwake na baba yangu Sheikh Mapande, niliwahi kuhudhuria maulidi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam mwaka fulani pale Temeke, Majmuatul Islamia. Nikakaa mpaka alfajiri kwa sababu nilikuwa nakaa mbali. Wajaa min aqsa almadinati rajulun, kule Msongola. Sasa nilipokuja nimeshiriki maulidi swali ya Mtume, baada pale nikasema bana, mimi ninajilaza pale nalala, nitaondoka alfajiri baada ya swala. Basi kweli nikafanikiwa kulala mpaka alfajiri, tumeswali. Nikasema ngoja nisubiri papa mazuke kidogo nilale, ninyoshe kidogo. Sasa nimenyosha hivi, alitokea Muislamu mzuri kweli kweli, Muislamu kapendeza kweli kweli, sijapata kuona mtu aliyopendeza katika hadhara ile kuliko ni mtu huyo. Alipendeza kweli kweli, kala kofia yake ya mkono 80 90, kofia yake mzuri kweli kweli, akakaa pembezoni mwangu, mimi nimelala. Sasa kila nikilala hivi, maana nilichukua simu yangu kiswaswadu ilikuwa nimekitia, manake ndani navaaga jinzi mimi muda mwingine na kanzu, nikatia kwenye jinzi, kwa hiyo nimejilaza. Sasa yule kaona pale imetuna, anaona hili simu kubwa la maana. Sasa analisukuma sukuma taratibu lidondokee kwenye kanzu, alafu aingize mkono tu kwenye kanzu achukue, basi awe yeye ndo kashinda. Basi mimi kila nikikaa naona, najua huyu labda mdudu huyu nani huyu. Basi kero ilipozidi nikasema ngoja nianuke kwanza nimalizane na huyu mdudu, kisha nikilala sasa nilale kabisa. Nainuka ndo namkuta yule Muislamu kafedheheka. He! Sasa kila nikikaa nikimwangalia jamaa huyu ana mzuzu wake, manake sunna ya Mtume ile ndevu imekaa vizuri. Pale ndo nilipoamini kwamba sheria inaposema jambo basi tulifatishe. Atawakul ile ningeweka kwenye mfuko wa kanzu, alikuwa kashinda yeye siku ile.
Mimi nimeliwa. Tumswalie Bwana Mtume Muhammad. Atawakulu yakunu ma'al akhdhi. Mtume anaingia Baitul Maqdis mule anakutana na mitume. Allah Subhanahu wa Ta'ala ameteremsha wale mitume, ameteremsha malaika, wakawa wanasali swala ile ya kuamkia msikiti. Kuna swala inaitwa swala ya kuamkia msikiti. Ukiingia msikitini kuna swala rakaa mbili unaswali kwa ajili ya kuamkia msikiti tu, kisha baada ya hapo unaendelea na mambo mengine. Sasa akaikuta mengine merukuu, wengine wapo kwenye kiamu, wengine wapo, akawafahamu wote Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama kwa kufahamishwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mtume naye akamkia msikiti. Alipomaliza kuamkia msikiti, adhana ikatolewa, ikama ikatolewa, wote wakapanga swafu, na Mtume alikimbilia swafu ya kwanza. Alikaa, hakukaa swafu ya nyuma. Kuna Waislamu leo akija msikitini wanakaa kule, wanaona ndo ujanja, sijui. Hapana, sio ujanja. Ujanja ni kuwa ile swafu ya kwanza. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala safi alawali. Swafu ya kwanza ndo ubingwa mabwana. Mtume anasema lau watu wangelijua thamani na fadhila zinazopatikana katika safu ya kwanza, wangelikuwa wanapapania, na wale ambao wanakosa kila siku wangeweka utaratibu wa kupiga kura kwamba bwana adhuhuri umekaa wewe, sasa hivi bwana mimi alasiri. Lakini sisi hatujui. Unakuta mtu amekaa kule nyuma, safu ya kwanza ipo tupu. Tupo wapi na mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Mtume aliwahi safu ya kwanza kutuonesha safu ya kwanza ndio kila kitu, ndio daraja kubwa inapatikana pale. Tu pamoja Islam. Tukiingia msikitini tujazeni safu ya kwanza, kisha inayofuata inayofuata inayofuata. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa yupo kwenye safu, pashapimiwa. Sasa nani anakwenda kusalisha? Wanaangaliana. Jibril alayhi salam akamtanguliza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hakukimbilia mwenyewe, hakuleta kimbelembele. Tunafundishwa kwamba mambo upewe, mambo upewe, usijipendekeze, usikimbilie kimbilie. Tu pamoja ndugu zangu. Sasa hapa wanafunzi wenzangu wale tunaosoma katika vitabu vyenye rangi nyeupe, hao wenzetu wasoma kwenye vitabu vyenye rangi nyekundu, wao wana hiyo tawadhu. Sisi tawadhu tumeitupa. Tunasoma kwenye vitabu vyenye rangi nyeupe, tunakaa kwenye mabenchi, tunasoma huku tumevaa viatu, tawadhu hatuna. Tuifate tawadhu ya Bwana Mtume Muhammad. Bwana Mtume alitangulizwa akawaswalisha wale mitume, na hii kuonesha kwamba yeye ndio afdalu khalqillah, ndio mbora kabisa wa viumbe vya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nikimaliza na yale maneno ya Ahmad Shauqi akieleza situation hii, alisema asra bika Allahu laylan idh malaikuhu warusulu fil masjidil aqsa ala qadami lamma khatarta iltafu bisayidihim kashuhbi bilbadri au kaljundi bilalami salla waraaka minhum kullu dhi khatarin wa man yafuz bihabibillahi yatamimi. Tumsalie Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wal afwa minkum, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Du, Sheikh, ile muda wenyewe ushaisha. Si tuishi hapa tuondoke au tuendelee na miaraji? Basi tumuombe Sheikh Saidi kwa nafasi yake na yeye azungumze kadiri ya vile Allah atakavyomwezesha kuhusiana na miaraji. Ndugu zangu, kama unataka Isra kuizungumzia, fikiria ile siku ya subhi Mtume alipozungumzia watu yale yaliyojiri, ndio utajua muda gani alitumia. Ile asubuhi baada ya kutoka hiyo misafara miwili, alikaa pale, wakamjia kina mzee Abu Jahli, halafu alitumia muda gani kuwaeleza kile kilichojiri, ndio utaona muda wetu sisi unatosha au hautoshi. Tumwombe Sheikh Saidi azungumze na yeye kuhusiana na Mi'raj, kisha baadaye tutaambizana nini kinachoendelea. Tafadhal mashkura.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillahi alladhi khassana bi khairi kitabin unzil wa akramana bi khairi nabiyyin ursil waja'alana bimannihi wa fadlihi khayra ummatin ukhrijat linnas ta'muru bil ma'rufi wa tanha 'anil munkar wa tu'minu billah.
Naam.
Wakadhalika ja'alnakum ummatan wasatan litakunu shuhadaa 'ala an-nas. Ashhadu an la ilaha illa Allah.